What's up, mambo vipi, ni aje ni aje? Welcome. Hii leo tuna exclusive nyingine tena. Inawezekana ikawa ni exclusive kwako, lakini pia kuna mwingine ni mwendelezo wa story kubwa miongoni mwa mambo makubwa ambayo yana trend kwa Bongo Tanzania. Na unafahamu kuna mambo kadha wa kadha ambayo yameanza hot sana this week. So miongoni mwa story kubwa ambazo zimetrendi ni issue ya Kajala na Harmonize kuchorana matatu na vitu kama hivyo. Na katika upande wa soka, story kubwa ni ya aliyekuwa mchezaji wa klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam ambaye alipewa mapumziko mwezi wa Mei hivi karibuni. So welcome, leo tunayo roundup kidogo ya kuweza kufahamisha kila ambacho kinaendelea kwa mchezaji huyu professional player kutokea Ghana, Bernard Morrison BM3. Kikubwa ambacho kitakuweka karibu ni kuweza kusubscribe, kulike, comment, kushare matukio mbalimbali hapa hapa ndani ya Rise Media TZ. Mimi naitwa HD Mayengo. Bernard Morrison hii leo tunakusogezea mambo machache kidogo ambayo yanamhusu na yako pia ya ajabu ambayo yaliwahi kutokea katika career yake ya football hapa Tanzania tangu awasili katika klabu ya soka ya Yanga na hatimaye Simba ya Dar es Salaam. Baada ya taarifa za klabu ya Simba kusema kwamba wamempa mapumziko ya hadi mwisho wa msimu mchezaji wao Bernard Morrison, na kuongeza kuwa hayo ni makubaliano ya pande zote mbili kukubaliana kupumzika kushughulikia mambo yake binafsi, huyo Morrison. Na kama utakuwa unakumbuka vizuri, ilikuwa ni Mei 13 ambapo Bernard Morrison aliweza kusimamishwa kwa mujibu wa taarifa ya klabu ya soka ya Simba ambayo ilitolewa. Aliweza kupewa mapumziko hadi mwishoni mwa msimu. Ilizua gumzo sana kwa sababu haikuwa kawaida kwa jinsi ambavyo mwenendo wa Bernard Morrison kwenye pitch, kwa maana uwanjani, ulikuwa unakonga nyoyo za mashabiki wa Simba. So ikaja taarifa, na mwenyewe pia hakusema maneno mengi sana, zaidi alisema tu anahitaji kuzungumza kilichotokea, lakini ni heri akae kimya tu. Moja ya nukuu yake inasema, nahitaji kusema mengi kuhusu hili swala, lakini naitakia kila la heri klabu katika michezo yake iliyobaki. Naamini nitapata suluhisho la masuala yangu haraka iwezekanavyo na kujiunga na timu hapo baadaye. Bernard Morrison alieleza hivyo, ambaye alikuwa na mkataba wa miaka miwili na klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam baada ya kusaini contract hiyo akitokea kwa wapinzani mahasimu klabu ya soka ya Young Africans. Na taarifa ilieleza kwa ufupi tu kwamba tunatambua na kuthamini mchango wa Bernard Morrison katika miaka miwili aliyoitumikia klabu yetu na kuisaidia kupata mafanikio kadhaa ikiwemo kucheza robo fainali ya michuano ya Afrika mara mbili, kuchukua ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, ubingwa wa kombe la shirikisho na ubingwa wa kombe la mapinduzi ambalo ndo pekee kwa msimu huu wa 2021 2022 klabu ya soka ya Simba inajivunia. Imekuja kuwa breakdown kwa mara ya kwanza mshambuliaji huyo raia wa Ghana Bernard Morrison kupitia mitandao yake ya kijamii ameandika kuwa atasema kila kitu ifikapo siku ya Jumamosi. This Saturday tunategemea Morrison ata breakdown the social networks, na kwa mujibu wa taarifa inawezekana akazungumza akiwa sio tena Bongo. Nafahamu sote tunahitaji kujua nini kilichotokea, na kama nitarudi nitawaeleza kila kitu, aliandika Bernard Morrison ambaye pia ameonekana uwanja wa ndege. Huwezi amini, ameonekana uwanja wa ndege akiwa na mabegi. Inaonekana kwamba alikuwa tayari ndo anashusha mizigo yake katika uwanja wa ndege wa Mwalimu Nyerere International Airport kwa ajili ya kusubiri safari ya kuelekea nchini Ghana. Morrison amekuwa akionekana jijini Dar es Salaam na tunafahamu hivyo tangu taarifa hizo za kusimamishwa ama kupumzishwa mpaka mwisho wa msimu ambazo zilitokea Mei 13, na hata hivyo ilipofika Juni 1 ameonekana airport akiwa na mabegi yake. Habari za Morrison zimekuwa zikigonga vichwa mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii na baadhi ya wachambuzi pia wa michezo wa soka, ambapo kila mmoja amekuwa akisema lake, na hii ni kutokana na umaarufu aliojijengea nyota huyo tangu usajili wake ufanyike akitokea klabu ya soka ya Yanga Sports Club kwenda Simba Sports Club. Na kama unakumbuka pia amekuwa na mwenendo mzuri wa kiwango, lakini nidhamu imeonekana kushuka kulingana na aina ya matukio ambayo yamekuwa yakiripotiwa hata kabla ya kuweza kusimamishwa ama kupewa mapumziko. Na ukumbuke pia kumekuwa kuna taarifa kadhaa zikitolewa kambini, anaweza kawa hafiki kwa wakati, anachelewa au asifike kabisa. So inaonekana maisha ya Bongo kidogo yalikuwa yanampendeza, akaendana na kiki, akakubalika na mashabiki. Kiki za Morrison pia zilianza hata alipokuwa Yanga. Kama unakumbuka pia kiki na Wema Sepetu, star celebrity kutokea Tanzania. Apart from hiyo pia uwanjani, moja ya tukio ambalo lilifanyika Nikukumbushe way back wakati Simba anacheza misimu miwili iliyopita na Yanga, I don't sure kama ilikuwa ni kombe la Azam ama ilikuwa ni ligi kuu, mchezo huo ambapo Simba aliweza kufanikiwa kupata ushindi wa goli 4-1 dhidi ya Yanga, ambapo Morrison alichezea upande wa Yanga. Kilichotokea, Morrison alifanyiwa substitution, alitolewa katika kipindi cha pili na kwenda bench. Tukio hilo lilimuumiza Bernard Morrison na kuona kwamba pengine hakustahili kutoka katika mchezo huo kulingana na pressure kubwa, maumivu ya kufungwa goli 4, na ilibidi atoke. Sasa tukio alilofanya Morrison ni kutoka uwanjani kuchukua mikoba yake moja kwa moja mpaka nje ya uwanja kuchukua usafiri kuelekea nyumbani kwake. Moja ya tukio ambalo lilikuja kugonga vichwa mbalimbali vya habari na alizungumzwa sana, ikaeleza kwamba huo si ukomavu wa mchezaji professional katika soka. Na pia inaelezwa pia tukio hilo pia aliweza kulifanya South Africa wakati akiwa Kaizer Chiefs. Inasemekana aliweza kutolewa pia substitution na kocha wakati wa mchezo ukiwa unaendelea. Alichokifanya akaenda akachukua gari yake moja kwa moja mpaka nyumbani mpaka nyumbani ama kambini moja kwa moja. So Morrison amekuwa ni mtu ambaye si mvumilivu pale ambapo inatokea changamoto upande wake ama upande wa team. So sometimes inawezekana akawa anaigharimu team na sometimes pia inawezekana kwake akaona kwamba yuko sahihi, lakini Morrison pia amehusishwa pengine. Na taarifa hizi pia zinajili na kuwashangaza watu wengi ambao walihisi kwamba Simba baada ya kumpa mapumziko ikasemekana kwamba wamemkatia tiketi ili Morrison aondoke. Cha ajabu ni kwamba akaonekana mtaa wa pili tena kama kwamba anaweza kurejea tena klabu ya soka ya Yanga, lakini imekuwa ndivyo sivyo. I don't know, inawezekana Morrison anaenda kwa ajili ya kuonana familia kwa sababu imekuwa a long time na vitu kama hivyo. Baadaye inawezekana tukamshuhudia tena akarudi Tanzania, na atarudi Yanga ama atarudi klabu gani ambayo sasa hivi klabu ya Simba pia imemfurusha hata kocha wake mkuu Pablo Franco Martin, raia huyu wa Spain. Taarifa zikaeleza kwamba Simba tayari walikuwa wameshaanza maandalizi ya kumleta kocha mwingine kutokea Rwanda, atakuja kuchukua nafasi ya Pablo. Maoni yako ni ya msingi sana na utatisha sana kama uta comment chini ya video hii na utuambie maoni yako ni yapi na unamzungumziaje Bernard Morrison kuhusiana na matukio yake hadi anaondoka Bongo Tanzania, na anasema atarejea ipo siku. Na moja pia tweet yake katika Twitter ukipita utaona ni ile ambayo ameposti amevaa t-shirt ama ilikuwa ni jezi ile ya Tanzania, na akasema moja kati ya sehemu ameweza kupata love kubwa ni kwa Watanzania mashabiki wa soka hususan kutokea mtaa wa Msimbazi pale Kariakoo. Inawezekana pia ukawa ni miongoni mwa mashabiki wa kupenda kipaji cha Morrison. Kitu gani ambacho ungeweza kumwambia? So wakati una comment pia usisahau kusubscribe na kuturn on notification, na unaweza pia ukaingia moja kwa moja kwenye Play Store ukadownload application ya Raiza.com kwa ajili ya kuwa unapata habari mbalimbali. Miongoni mwa taarifa ambazo utakutana nazo huko pia ni history ama mambo sita yanamhusu Malkia Elizabeth wa pili kutokea UK. Moja pia taarifa ambayo tumekuja nayo kabla ya hii, na utakuwa umepata wasaa mzuri wa kuweza kufahamu mambo kadha wa kadha ambayo yanamhusu malkia, ikiwemo masharti ya malkia huyo. Ukiwa unakula naye meza moja, akishiba na wewe unapaswa kushiba, haupaswi kuendelea, ni mwiko na unaweza ukachukuliwa hatua kali za kisheria. Mimi naitwa HD Maengo, big time kwako and get ready for another video ambayo itakujia live kupitia Raiza Media TZ.